لله رب العالمين، نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا. Katika darsa ya tafsiri ya Suratu Nabai iliyomalizika, tulikuwa katika nukta ya kuzungumzia neema za Mwenyezi Mungu atakazotupa sisi waumini huko akhira. Katika neema hizo Mwenyezi Mungu anakamilisha neema zake kwa kusema kwamba huko kutakuwa na mambo ya ndoa vile vile, kama ambavyo Mwenyezi Mungu aliikamilisha neema hii hapa duniani, hakuwaacha viumbe waishi ovyo, hususan jamii ya kibinadamu, akawaumbia katika jinsi yao wake zao, kama alivyosema katika surati Rum, ili zipate kutulia nafsi zao. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, na katika dalili zake Mwenyezi Mungu ni kule kukuumbieni nyinyi wake wake ili mpate kutulia kwao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajaalia Mwenyezi Mungu kati yenu kuwepo na mapenzi na kuhurumiana. Inna fi dhalika la ayatin, hakika katika jambo hilo peke yake mna dalili za waziwazi, liqaumin yatafakkarun, kwa watu wenye kufikiria mambo ya Mwenyezi Mungu. Basi ilivyokuwa Mwenyezi Mungu hakuwatupa binadamu ovyo, akawaacha wanahangaika na matamanio yao, wengine wakafika kuadhirika. Mtu mzima wa miaka 40 anakamatwa na kesi ya jinai, anaambiwa amembaka mtoto wa kike wa miaka 6, au wakati mwingine amembaka mtoto wa kiume chini ya baligh, ikiwa miaka 6, 7, 8. Mwenyezi Mungu hakumdhulumu mja wake mpaka afike kuadhiriwa hivyo.
Amemuumbia jinsi moja na yeye, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Ingelikuwa Mwenyezi Mungu mambo kayaacha ovyo, pangelikuwa na alama ya kuuliza Mungu huyu Mungu gani? Lazima ingeonekana kwamba kuna kasoro, na wale wanao criticize, wanaotaka kutia dosari mambo ya Mwenyezi Mungu hapa wangepata nafasi ya kutia dosari kubwa. Wangetuambia nyinyi Waislamu mmeshika kuhubiri na mnasema dini yenu ni ya haki, Mola wenu ndo Mola wa haki. Hapa sisi sasa pana alama ya kuuliza, mbona katuacha ovyo? Pana sheria gani katika mambo ya ndoa? Mbona hakuna jinsi ya kuweza kukidhi sisi mahitajio yetu ya nafsi? Lakini Mwenyezi Mungu kwa hikma yake, Mwenyezi Mungu kutokana na mapenzi yake, Mwenyezi Mungu kutokana na rehema zake kwa viumbe vyake, akajua awaumbie viumbe namna gani kwanza wataweza kustarehe katika raha ya kiwiliwili, pili kupatikana na tija ya kupatikana viumbe wawe ndio watoto wao, wajukuu zao. Akaweka Mwenyezi Mungu dasturi maalum ya kufunga ndoa, wawepo mashahidi, iwapatikane idhini ya baba mwenye mtoto mwanamke. Mtoto mwanamke naye vile vile aulizwe, huyo aliyokuja kukuposa umemkubali, umemridhia? Pale mambo yawe yanakwenda kwa heshima na adabu. Haya mambo siyo mambo ya kutizama upande mmoja tu kwa kukidhi mahitajio ya nafsi, kwa kuona raha ya kiwiliwili, bali Mwenyezi Mungu ameweka ni hoja ya kwamba ni dalili ya kuwepo kwake, dalili kwamba yeye ni mmoja, na dalili kwamba waungu wote wanaoabudiwa ni batil, Mungu wa haki ni yeye, kwa sababu yale aliyoyafanya kuwafanyia viumbe vyake ndiyo yanayoonyesha kwamba yeye ndo Mungu wa haki. Hakuna Mungu mwingine yoyote aliyowafikiria akawawazia mema viumbe binadamu kwa kuwawekea mambo kama hayo. Wakadhalika alhal, na hali ndo hivyo hivyo katika maisha ya akhira, Mwenyezi Mungu atatuwekea tena vile vile maisha hayo. Ndipo anatuambia wakawaiba, mbali na mabustani kutakuwa na kawaiba. Kawaiba ni wanawake, wanawake ambao wako katika umri wa ujana, ambapo vifua vyao ni vile ambavyo vinajulikana hapa duniani kwamba ikiwa havikuteremka chuchu zake, wanakuwa wanawake ndio wenye kuvutia zaidi kwa upande wa wanaume. Ndivyo watakavyokuwa wanawake huko peponi vile vile. Atraban, tena watakuwa heri mmoja na waume zao. Hii ni nukta ambayo tuliizungumza sana darasa iliyopita. Nataka kidogo kuikamilishia nukta hii ili tupate kuondoka hapa tuende katika nukta ya pili. Kuikamilishia nukta hii na ikamilishia kwa hadithi ya Mtume salawatu rabbi wasalamuhu alaihi, aliposema katika hadithi ambayo rawahu al-Baihaqi an Abi Huraira, ameisimulia Imamu al-Baihaqi hadithi ambayo inatokana na sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu. Abu Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume kasema fuddilatil mar'atu ala ar-rajuli, amefadhilishwa mwanamke juu ya mwanamme hapa duniani. Amefadhilishwa kwa maana ya kuongezewa, bi 99 juz'an min al-ladha, amezidishiwa yeye kwa mafungu 99 ya kuona ladha wakati wa kukaa pamoja na ahali yake, wakati wa kuchanganyika na mumewe. Mwenyezi Mungu amempa katika maumbile yake mwanamke mafungu 99 ya ladha, mwanamme akapewa fungu moja. Hapa pazingatiwe kwa ukubwa wake mkubwa mno pale Mwenyezi Mungu anapotwambia kwamba Patakuwa na maisha tena ya kiwiliwili na watu watakuwa tena na wake zao peponi vile vile. Watu wengine wasiotaka kufahamu Qur'ani na wameweka mbele zaidi upinzani kuliko kutaka kuzingatia hikma za Mwenyezi Mungu, wataona ya kwamba basi Muhammad akili zake zote zilikuwa kwa wanawake tu, yeye mwenyewe alikuwa na wake 9, halafu Waislamu wengine akawawekea limit mwisho wao wake 4. Mtu ana huyu, ndivyo wanavyosema hivyo wale waliosema kwamba Qur'ani ni satanic verses, aya za kishetani, na kumtukana Mtume Muhammad kwamba yeye alikuwa ni mpenda makoo. Ndivyo hivyo wanavyosema. Na Muislamu kama anakuwa ni mtupu mweupe upande wa dini yake, huenda yakamvuruga maneno haya yakamfanya kidogo avunjike moyo upande wa dini yake, aone kwamba ni kweli mambo hayo. Anaambiwa mtume wako Muhammad alikuwa ni mpenda makoo, yeye mwenyewe kajiwekea sheria yake, halafu waumini wafuasi wake kawawekea 4, ati ndo limit, kawasomea aya kawaambia limit mwisho wake hapo. Mbona yeye mwenyewe kawa na 9? Halafu kawatia tamaa watu huko akhira kutakuwa na wanawake kawaiba wamesimamisha chuchu zao. Basi fikra ni katika sexual minded, akili iliyotawaliwa na matamanio ya nafsi ya kupenda wanawake tu. Haya mawazo bila yakadanganywa, akaona kwamba imehusu nini kutaja wanawake huko. Naam, hii ni ukamilifu wa neema za Mwenyezi Mungu. Nani atapinga? Nani atainuka mbele ya kadamu nasi asimama? Si neema wala si chochote, si lolote, wanawake si neema. Nani atathubutu kusema hivyo? Na mwanamke gani atosema kinagaubaga mbele ya wanaume au mbele ya wanawake wenziwe duniani kwamba si neema yoyote hawa wanaume, wala hawahitajiki lolote kwa upande wa maumbile? Hathubutu upande wa mwanamume kukataa kwamba wanawake si neema, wala hawathubutu upande wa wanawake kukataa kwamba wanaume si neema kwao, bali kila mmoja atathibitisha hilo kwa vitendo. Katika hadithi al-Qudusi al-Jalil, Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema idha gharratka quwwatuka, kwanza zitakapokudanganya nguvu zako, una nguvu pengine za kiwiliwili au dola au umetegemea mali nyingi. Idha gharratka quwwatuk, itapokuwa zimekudanganya nguvu zako kama za kiwiliwili, nguvu ya dola, nguvu ya mali, unaulizwa swala moja tu, falimadha stahkamat fika shahawatuk, kwa nini ikachukua hukumu ndani ya mwili wako shahawa yako? Kwa nini imechukua command? Shahawa imechukua command ya kumtoa mtu akili, mwandazimu kamili. Hapo yanapokuja matamanio, binadamu anakuwa mwandazimu kamili, nusu ya utu wake unaondoka au utu kamili unafutika. Sasa anakuwa mnyama, mnyama, mnyama kuliko mnyama, bali wanyama bora zaidi. Ulaika kal an'ami bal hum adallu, wao wanakuwa ni kama wanyama, bali wanyama ni bora zaidi, wao wamepotoka zaidi. Dunia itakuthibitishia hayo. Mwingine apatikane kwa angalau woga wake wa kuingia kwenye ghadhabu za Mwenyezi Mungu za uchafu wa zinaa, apatikane atumie akili yake aseme kwamba mimi nitafanya masturbation, nitatumia mtindo wa kujichua mwenyewe nafsi yangu, ili nini? Ajisaidie itoke ile shahawa. Shahawa ile imekuwa inamsumbua kiasi ambacho sasa akili yake imekuwa haifanyi kazi. Kama ni mwanafunzi yuko darasani, mwalimu anasomesha, yeye atakuwa absent minded, akili yake iko mbali.
Sasa imekuwa akili yake inasafiri katika mambo ya matamanio. Mwalimu pale amekamata chaki, anafahamisha, yeye katoa macho, na pengine ataonekana kwa dhahiri kwamba ndo anaofahamu zaidi, maana katoa macho zaidi kuliko wengine wote. Kumbe hayupo darasani, yuko katika mambo ya matamanio. Kama atakuwa mwanafunzi, na kama atakuwa mtu mzima na kazi yake ameajiriwa pahala, basi maelekezo aliyopewa pale kazini yeye hanayo kichwani mwake. Sasa akili yake iko vipi, leo mimi nitaweza kukidhi mahitajio yangu ya kiwiliwili? Na kwa hivyo huenda akaamua kuachilia mbali wadhifa aliyopewa wa kazi muhimu. Pengine pale alipo yeye ni mlinzi, watchman, mwangalizi. Pengine hapo alipo yeye ni askari, mtunza amani za roho za watu na mali za watu. Akaachilia mbali kutunza ile tahamaki, akaonekana anaathiriwa, anavuliwa nguo, anakashifiwa. Hii ni kuonyesha wazi ya kwamba haya matamanio, shahwa, yanachukua nguvu kwetu sisi katika viwiliwili kiasi ambacho mtu hawezi kujicontrol. Ilivyokuwa ni hayo, basi ina maana kwamba Mwenyezi Mungu kutuumbia viumbe katika jinsi ya binadamu wawe na hali ya kuvutia, mwanamme avutiwe na mwanamke na mwanamke avutiwe na mwanamme. Ama hapa zimekamilika neema za Mwenyezi Mungu. Binadamu akitaka asitake atathibitisha hayo. Na Mwenyezi Mungu anasema sanurihim ayatina, tutakuwa tunawaonyesha watu dalili za ukweli wa maneno yetu ya Qur'an, fil afaqi, kuanzia katika pembe za angani, wa fi anfusihim, na hata ndani ya nafsi zao. Mwenyezi Mungu kafanya mambo katika nafsi zetu. Mambo gani hayo? Kama la kuweka matamanio, kuweka manii, kuweka shahwa katika nafsi zetu imekuwa jambo kubwa mno. Hatta yatabayana lahum, mpaka itawabainikia wao, annahu alhaqu, kwamba naam, Qur'ani bwana imesema kweli. Wa idha gharratka quwwatuk, zitakapokudanganya nguvu zako kwamba una maguvu sana, nguvu uzipate wapi? Kama kweli una maguvu, falimadha stahkamat fika shahwatuk, mbona basi imechukua hukumu za kutoa amri, zinakuamrisha matamanio yako yanakuamrisha, shahawa yako inakuendesha mbio. Hata mtu awe na starehe gani nyumbani kwake, yeye ni multi billionaire, anabadilisha mutukari kama anavyobadilisha shati mathalan. Yeye na nyumba yake ni kasri na swimming pool humo humo, hamno kisichokuwemo humo, lakini haitokamilika raha yake mpaka pale atapojumuika na binadamu aliye jinsi moja na yeye katika jambo la ndoa. Hapa ndipo ilipokamilika neema. Angelikuwa Mwenyezi Mungu hakuzungumzia hayo katika mkabala wa akhira, watu wangepata kidogo wasiwasi, mbona jambo kadhaa kadhaa hakuna huko. Wengine wale ambao wanaambiwa kwamba labda interest zao, mapendekezo yao zaidi yamekwenda katika upande huo, basi wangetia hoja, mbona kitu kadhaa kadhaa tukisikii huko, matunda tumeyasikia, kitu kadhaa kadhaa tumekisikia, lakini mbona kitu kadhaa kadhaa hakipo huko? Ina maana mambo yatakuwaje huko? Wa idha gharratka quwwatuka falimadha stahkamat fika shahwatuk. Na kwa upande wa pili, wa idha gharraka ghinaka, na utakapokuhadaa utajiri wako, kujiona unamiliki sana mambo wengine hawana, basi kama wewe tajiri kweli, farzuk ibadi yauman wahida, hebu niruzukie viumbe vyangu, niruzukie waja wangu siku moja yahe. Siku moja ninakupa dhamana ya kwamba viumbe vyote vilivyoko mbinguni na ardhini wapate riziki zao, mpaka samaki baharini, mpaka sisimizi, nyoka walioko porini, alimradi asibakie ndege yoyote ila umempatia riziki. Sikupi wiki moja, nakupa siku moja tu, waja wangu wote. Wewe si tajiri, wewe si bepari, wewe si umejivuna kwa sababu mali yako? Basi kama kweli mali yako imekuhadaa, basi niruzukie viumbe vyangu siku moja tu. Hapo ndipo utaposalimu amri, siwezi ya Allah kuruzuku viumbe vyako kwa siku moja.
Hata kwa siku moja. Sasa kwa upande wa matamanio yamechukua hukumu katika mila ya binadamu, na kwa upande wa utajiri hakuna tajiri wa kweli kweli isipokuwa kapewa kitu cha kumdanganya, kapewa kitu cha kumzuzua. Ikiwa atazuzuka na kitu hicho ameangamia, na ikiwa atakidharau aone hichi si lolote chochote ila ni majaribio ya Mola wangu, bora nikitumie kwa upande wa ridhaa ya Mola wangu. Hapo ndipo mtu alipofanikiwa. Nani atakaye sema si lolote si chochote mke? Au nani mwanamke atakayesema si lolote si chochote mume? Hawezi. Dunia inathibitisha hayo. Huyu umsikie ameadhirika vibaya sana, amekamatwa na kuku, anakidhi mahitajio yake ya kiwiliwili, kuku. Mwingine amekamatwa na bata, mwingine mkono wake ndo mkewe, mkono wake ndo mkewe, anajistarehesha kwa mkono. Maulama wengine wakaita jambo hilo alistimnau, kujistarehesha kwa mkono, yani kujitoa manii kwa mkono. Hapo yameingia masala ya kifikhi. Tutapokwenda kwenye kitabu cha Fikhu Sunna tutamuona Said Sabiq anavotoa fatawa za maulama mbalimbali. Wako wanaovyuoni walikwenda mpaka wakajuzisha alistimnau, kujitoa manii mtu kwa mkono wake, wakamuona kwamba huyu hakufikia kutenda lile tendo la zinaa, angalau amejisaidia. Lakini hawa wameangushwa vibaya sana na hoja. Maulama wengine wamekataa kwa aya na wamekataa kwa hadithi. Aya ya Qur'ani waliokatalia, faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun. Mwenyezi Mungu ameweka mke na ameweka wakati wa siku za nyuma, ma malakat aimanukum, wale ambao mikono yenu wa kulia imewamiliki watumwa wajakazi. Hapo ndo mtu kaachiwa huru, saa atakayo, staili atakayo, ajistareheshe mkomo wa nguvu zake. Lakini faman ibtagha waraa dhalika, yoyote anaotafuta kukidhi mahitajio ya nafsi yake kuhusu kiwiliwili chake na shahawa yake nyuma ya mke na hawa wajakazi, lolote atakalolifanya, faulaika humul aaduna, basi hao wamechupa mpaka katika amri ya Mwenyezi Mungu. Na hadithi ya Mtume ni ile ambayo imeripua waziwazi, ole wake ni yule ambaye kaufanya mkono wake ndo mkewe. Yeye anatakiwa astahimili kwa kufunga, sio kwa kufanya istimnau. Istimnau haitomfanya atulize matamanio, itamfanya azidi kufanya hamu zaidi, maana aone mkono hali hii, je, nikampata yule kiumbe mwenzangu itakuwaje? Mkono wangu umenifikisha hapa. Hapo itakuwa kila siku anajichochea zaidi, na kila akiona njiani vinapita, basi itakuwa moyo unamripuka zaidi, hatofikia kwenye limit kwenye mkono. Basi hapo itakuwa yeye shetani anamwambia bado hujafikia kuona raha katika jambo hili wewe. Mtume ametamka waziwazi hii neema ya Mwenyezi Mungu kuizungumza katika aya tofauti. Mara aseme inna ansha'nahunna insha'a katika sura Al-Waqi'a, anasema sisi tutawaumba upya hawa wanawake hawa, faja'alnahunna abkara, tukawajaalia kuwa na bikra tena mara ya pili, uruban, wenye mapenzi makubwa na waume zao, atraban, tena wako heri mmoja na waume zao. Nini maana ya Mwenyezi Mungu kutaja mara kwa mara neema hii? Izingatiwe kwanza Mwenyezi Mungu alichokifanya duniani katika miili ya hawa wanawake. Mtume anasema fudilatil mar'atu, amezidishiwa mwanamke. Na hapa ndipo utapothibitisha kwamba Muhammad alikuwa kweli mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Pana madaktari hapa darasani, na ikiwa hawapo hapa, basi hii sauti watakwenda kuisikia madaktari wakati zitapokuwa kanda zimesambaa. Ikiwa ni mambo ya upuuzi, watasema hawa wamedanganyana sana. Lakini kama ni mtu ambaye amekuwa qualified katika kazi yake, akisikia kitu kama hichi, dokta atashtuka, hawa Waislamu mbona wazungumza mambo kama haya? Kumbe katika Uislamu kunazungumzwa vitu kama hivi. Katamka Mtume Muhammadi, Na yeye ametamka haya, hakuingia katika university maalum ya kujulikana kwamba ina experiment maalum. Watu wameingia kwenye biology wakausoma mwili, pakawa pale pana frame ya skeleton ikasomwa ikajulikana katika mwili wa mwanamke kuna nini na nini na nini, zikajulikana zile hormones zake alizonazo mwanamke na mwanamume na kila kitu, cells zinamfanya kazi. Hakuingia Bwana Mtume katika chuo chochote namna kama hicho, isipokuwa mwalimu wake ni Jibril. Jibril aliyetumwa na Allah. Mwenyezi Mungu anasema kwa ilmu hiyo, wama yantiku anil hawa, anapotamka jambo Mtume Muhammad hatamki kwa upande wa ridhaa ya nafsi yake, in huwa, halikuwa alisemalo, illa wahyun yuha, isipokuwa ni ufunuo uliofunuliwa kwake yeye. Lizingatiwe sana jambo hili, watathibitisha madaktari, watathibitisha wenyewe wanawake, watathibitisha na wale waume ambao wamebahatika kukaa na wake majumbani, wakawa katika wakati wa ndoa, wakati ule watathibitisha hilo kweli Mtume ameliona. Fudilatil mar'atu, amezidishiwa mwanamke, ala rajuli, kumpita zaidi mwanamme, bitisaatin wa tisina juz'an min alladha, kwa mafungu 99 katika asilimia, basi 99% ya ladha, kustarehe katika mambo ya sex, mwanamke kapewa 99, ile moja iliyobakia kapewa mwanamume. 99% amepewa katika ladha mwanamke. Lakini Mtume akasema hivi, hayo we huwezi kuyaona, wengine wanakuwa wastahamilivu kiasi ambacho hawezi kukuonyesha hata wakati wa seksi inaendelea, anakuwa Mwenyezi Mungu amempa uwezo wa kuresist akaweza kwamba sikuonyeshe, lakini mwenyewe anajijua wakati ule pale kafika wakati gani. Mtume anasema walakinna Allaha alqa alaihinna alhayaa, Mwenyezi Mungu ameweka.